Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma nabbihni fihi libarakati asharihi wa nawwir fihi qalbi bidhiyai anwarihi wa khudh bikulli a'dha'i ila itiyani ila ittiba'i atharihi wa binurika ya munawwira qulubil arifin. Ndugu zangu, katika dua hii ya leo ya siku ya 18 tunapata mafunzo kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu pale aliposema Ilahi, kwamba Mola wangu wa haki, nabihini, nizindue mimi ya Rabbil Alamina katika baraka za mkesha, baraka za usiku wa mwezi wa Ramadhani. Nizindue mimi katika mwezi wa Ramadhani ninapokuwa nimefuturu, nimeshiba na lala tu paka nashtukia swala ya asubuhi. Sasa usiniache hivyo ya Rabbil Alamina, huo unanizindua niwe napata hata muda kidogo wa kushtuka usiku na kukutaja wewe na kukuomba. Lakini unipe nuru katika haya ninayoyafanya, unipe nuru katika moyo wangu, unipe usafi wa moyo wangu. Kwa sababu gani ndugu zangu? Katika nyoyo au katika mioyo ya wanadamu, katika kalbu ya mwanadamu, moyo wa mwanadamu, tunaambiwa kwamba mwanadamu anazaliwa hali ya kuwa moyo wake ni msafi kama kanzu. Lakini kila anapoendelea kukua na kuanza kufanya maasi, mwanadamu huyo anaekewa kosa. Kila anapoandikiwa kosa, anaekewa nukta katika ule moyo wake, nukta nyeusi. Kwa hiyo zile mazambi yanavyoendelea kuwa mengi, ndio zile nukta zinavyoendelea kuwa nyeusi katika moyo wako. Na vile nukta zinavyoendelea kuwa nyeusi, na ni wewe ndio unavyoendelea kuwa mtu mbaya katika jamii, kiasi ambacho utakuja kwenda mpaka unakuja kukuta kwamba moyo wako mzima umekuwa ni mweusi. Sasa moyo wako utakapokuwa mweusi wote, pale wewe hautosikia la mkimu swala wala la mnadi swala. Hata ukiambiwa mlango wa pepo huu hapa, swali rakaa moja, hutoswali, kwa sababu umeshakuwa too much, umeshaharibika, moyo umeshaharibika kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu, nipe nuru, nipe usafi wa moyo wangu, lakini unisamehe katika yale ambayo ninayakosea. Haya ni miongoni mwa ambayo yanapatikana katika dua ya siku ya 18 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taban, dua nyingi katika mwezi huu zinatupa mafundisho mengi. Dua nyingi katika mwezi huu zinatupa mafunzo ambayo ni msaada kwetu na yatatusaidia katika dunia hii na akhera. Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم نبهني فيه البركات أسحاره ونور في قلبي بضياء أنواره وخذ بكل أعضائي إلى اتباع آثاره بنورك يا منور